Kitu moja nataka niwaambie leo. My own daughter today under the same condition. My daughter anaitwa Saumu Mbuvi, ako na the same condition. Na si ati sikuwa na pesa ya kwenda kutibu mtoto wangu US ama London ama India. Mimi napenda kulia na maskini sana. I took my own daughter kwa Mama Amina, akatibiwa pamoja na Kimani na Conjestina na wale wagonjwa wengine wote nilipeleka pale, ndio wasione nimeenda kuwa dump huko, waone hata familia yangu yale tunapitia ni familia yao pia wanapitia. I thank God my daughter alipona. I thank God Conjestina akapona. I thank God Eunice Omolo akapona. Hata sasa hivi alikuwa leading journalist K24. Bahati mbaya Media Max wamefuta wafanyikazi wao wote. Obina, Mama Amina, there is a problem there. Eunice Omolo, she's not doing very well. Ananipigia akilia kila usiku. We need to do something about it because we normally don't give up in these cases. After this, we'll deal with that case. So, kwa hii safari nikapata experience kidogo. Nakumbuka Christmas moja, mama akasema anataka Kimani washiriki Christmas na yeye. A very genuine good request. Mama Amina akasema hawezi mdischarge because Sonko ndio amemleta hapa, aka Sonko mimi niende. I was busy hadi nikapanda ndege because I'm very serious mimi na my patients. Nikapanda ndege nikaenda. Kwanza nikamwambia ni usiku usimdischarge kama huyo sister alale kwako. Nikuje kesho niangalie file report ya madaktari, then from there you can discharge. Tukaenda asubuhi nikakutana na sister ya Kimani ako hapa, Mama Amina, all the doctors wakanipatia report, nikasikia nikaona ni sawa. Then Kimani akaja nyumbani. Kuna kitu hatuwezi escape, bad companies, marafiki wabaya. Mimi si blame family, they played their part. Kimani was a grown up, huwezi mzuia kwenda kusalimia majirani, kwenda kusalimia wapi, but Kimani alibounce kwa marafiki wabaya, wakaharibu ile kazi yote nzuri ambayo ilikuwa tumeifanya. Na mzee haku give up. Mzee alinipigia, mimi sipendi kuona machozi ya mtu mzima akilia. Akaniambia Kimani amerudi kwa street tena. Tukaongea na Obina, tukaanza kumsaka Kimani. Ningependa kushukuru vijana wale walinisaidia Sonko Rescue Team, na kuna Morgan. Morgan wapi? Morgan, Morgan, Morgan.